Nimalize pointi. Imani nimesema ni lango la ushindi kwa ajili ya maisha ya mwamini. Imani hutupa nguvu ya kusimama kwenye hilo lango la ushindi. Niliacha hii kitu. Imani hutupa nguvu ya kusimama katikati ya vita. Ndio maana tunasema lango la ushindi. Katikati ya vita, katikati ya kukataliwa, katikati ya magonjwa, katikati ya upungufu, utasimama na mambo yatatokea na mambo yatathibitika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Sisi hatutauza maji, hatutauza funguo, au hatutauza vitambaa, hatutauza mafuta, hatutawauzia watu mafagio, wala hatutawauzia watu vitambaa. Tunamsimamisha Yesu katika jina la Yesu, na atathibitika tu, atadhihirika kwa jina la Yesu, atadhihirika kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo nimesema la mwisho, eh?
Ndio.
Imani ndio chombo pekee kinachozaa matokeo. Kama huna imani, matokeo hutayaona. Imani ndio chombo pekee kinachozaa matokeo. Marko 11:24. Marko 11:24. Lolote muombalo mkisali, aminini ya kwamba mmepokea, nayo yamekuwa ya kwenu. Huwezi kuomba bila imani, hiyo ni kelele. Huwezi kuomba bila imani. Imani ndio inayokupeleka kwenye maombi. Katika jina la Yesu, Mungu akusaidie na Mungu anisaidie. Maombi bila imani ni maneno ya kinywa cha mtu. Maombi na imani ni maongozi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwombaji. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unapoomba huna imani, ni unaongea au uombi. Lakini maombi ya mtu wa imani ni msukumo wa kweli kutoka ndani wenye mtazamo wa matokeo. Bwana asifiwe. Na maombi yenye imani ndio ruhusa ya kupokea majibu, huachilia majibu. Hebu nimalize kukupa pointi hii, naona imebaki moja, nisiiache. Imani peke yake ndiyo inayoweza kukupeleka kwenye hatua mpya. Unajua tunakwenda hatua hata hatua. Imani ya leo sio imani ya kesho. Nilipovuka hapa natakiwa kuongeza viwango vya kumwelewa Mungu, nivuke tena hatua nyingine. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wetu asifiwe. Waebrania 11 inatupa mifano ya watu waliotenda mambo makubwa, wakitajwa pale kina Nuhu, Ibrahimu, Musa, kwenye sura hiyo hiyo tuliyoisoma. Bwana asifiwe. Bila imani, kanisa la Yesu, hatuwezi kutembea kwenye ahadi mpya za Mungu. Ahadi mpya za Mungu zinaachiliwa na kumilikiwa kwa imani. Imani ndio ambayo inanipa mimi kwenda na kumiliki. Nje ya hapo ni migogoro. Utajikuta unajichukia. Ndio tunazaa ile roho ambayo nimewahi kufundisha, the spirit of rejection. Bwana asifiwe. Niliwahi kufundisha ama sijafundisha? Roho ya kujikataa na kukataliwa. Nimewahi kufundisha, si ndio? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukikosa imani utajikuta wewe unajichukia. Kuna vitu havionekani, kuna vitu havitokei, kuna hali ya kuugua moyo, kukata tamaa vinazaliwa ndani yako, na kuna hali ambayo watu watakushangaa kwa sababu si huna imani na vitu havionekani. Watakutafuta watu wanaokujua, watakuuliza, vipi wewe si ni mlokole wewe, mbona haya na yale na yale na yale hayaonekani kwako? Yanakuumiza. Yanapokuumiza unaanza kuona kwamba huyu ananichukia. Ukishaanza kuona huyu ananichukia, kuna kitu kinajengwa kinaitwa roho ya kujikataa na kukataliwa. Hicho kitu kinapojijenga ndani mwako kinatengeneza tatizo ambalo linazaa hali ya uchungu. Uchungu ukishazaliwa ndani mwako Inatengeneza hali ya kutoka kwenye njia. Utatamani tena kusikia mtu, utatamani watu uongee kwa watu, utajikuta umebaki loneliness, unatembea peke yako, unaongea njiani wakati hakuna anayekusemesha, unaongea usiku wakati watu wamelala na wala hauombi. Nataka nikwambie hayo matatizo acha yawakute wasio na Mungu, na acha wakutane nayo watu wengine, lakini kwako wewe nataka nikutangazie, kamata viwango vyako, vichunguze, alafu vipeleke kwa Bwana. Mwambie uliniokoa kwa neema, na neema ilibeba imani, nikakuamini, nikakupa nafasi. Ninataka ushindi, ninataka kuinuka, ninataka kwenda, ninataka kutendewa. Haleluya, haleluya. Unapomwita Mungu kwa namna hiyo, nataka nikwambie kanisa la Yesu, hautabaki kama ulivyokuwa, hautatembea kwa kubahatisha tena. Kuna vita ambazo zinatokea, kuna vita zinazotokea. Nisikilize nikwambie, vita zinazotokea iwe kwenye fahamu, kama neno linavyosema, kukosa maarifa inaweza kusababisha vita, ama ni vita ambazo zinatokea kulingana na koo tulizotoka. Generation to generation, kuna koo zina tabia fulani, zina tabia fulani, zina tabia. Watu wa Mungu, sikiliza, hata kama hayo matakataka yote yamefungamanishwa katika namna ambayo yanafuatilia maisha yako, mtu wa Mungu, ukiinua imani kwa neno la Bwana, imani yako ikathibitika ndani ya neno la Injili, huwezi kubaki kwenye hiyo mifungo, huwezi kubaki kwenye hayo mambo, huwezi kubaki kwenye hayo maroho. Hayo maroho yanatembea na watu ambao hawana neno la uzima. Neno la uzima likishaachiliwa ndani yako, likisharuhusiwa kwenye maisha yako, unaliishi neno la uzima. Nataka nikwambie, wakati wanasema hautakwenda, wewe unasema ninakwenda kwa jina la Bwana, maana Mungu amesema nitakanyaga, na miguu yangu ikisha kanyaga nimepewa. Kwa hiyo lazima niingie, na ninapoingia hakuna kunirudisha nyuma. Hayo maneno yanatoka ndani ya mtu wa imani, na anatembea hivyo, anaishi hivyo. Haleluya, haleluya. Kuna watu hawaelewi Yesu anaponya kansa, ambayo katika mahospitali yetu ukienda watakwambia kansa haiponi. Yesu anaponya ukimwi, nakwambia ukienda kwenye hospitali yetu watakwambia ukimwi hauponi. Yesu anaponya gonjwa la umaskini, ukienda kwenye koo zetu wanakwambia sisi ni maskini, lakini Yesu anaponya hilo gonjwa. Kamata viwango vya Bwana, tembea kwenye viwango vya Bwana. Neema hiyo ikiachiliwa ndani yako, nataka nikwambie haitakuacha ukiwa mnyonge tena. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza, maana kila mwendeaye Mungu